Mapya yaibuka kwenye familia ya Mrema, ikiwa ni siku chache tu tangu tumpumzishe mzee huyo kwenye makao yake ya milele kule nyumbani kwake Moshi. Na unafahamu msiba ulivyokuwa ukiendelea, watu wengi sana walikuwa wanarusha maneno kwenda kwa mjane aliyeachwa ama mke aliyeachwa na Mrema kwamba analia kiuongo, ni anafurahia mali. Maneno mengi sana yalisemwa, huku watu wakisahau kwamba mzee huyo hata kabla ya kufariki alishatoa wosia wake, alishazungumza mbele ya hadhira, alishazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mirathi yake, huku akisema kwamba kuna rasilimali zake ambazo zitaenda kwa watoto wake, lakini kuna sehemu pia rasilimali ambazo ni lazima mke wake huyu kipenzi atazipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo amevichuma pamoja, ukiachana na miezi michache ambayo wamedumu katika ndoa yao, kwa sababu ni ndoa yao ni kama ina miezi 5 hivi, kwa sababu mzee Mrema pamoja na huyu Doreen walifunga ndoa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka huu hapa. Anazungumzia hapo, zungumzia mwezi wa 3 mpaka huu mwezi huu wa 8, unakuja kukuta hapo ni kama miezi 5. Hivyo wengi kusema kwamba hakupaswa kupata urithi, hakupaswa kupata mali, wakati mzee alisema ana sehemu yake. Sasa basi, kuna mengi yamezuka, kuna mengi yamezungumzwa, lakini hivi ninavyozungumza tayari watoto, tayari ndugu, tayari familia imekuja juu kwa madai ya kwamba hawamtaki huyo mwanamke na hawataki awe sehemu ya urithi, huku kuharibu rasilimali ambazo ziliachwa na marehemu huyo. Kwa hiyo mjane wa mzee Mrema na familia ya Mrema huko hapatoshi kabisa. Inasemekana watoto wamemtenga mama yao Doreen, na inasemekana hawataki kabisa achukue kitu chochote cha baba yao. Wamefungua matairi ya magari ili asitumie gari. Kuna picha fulani hivi na inasambaa ya hayo magari. Kuna gari moja ni kweli matairi yametolewa. Sasa haieleweki kama ni habari ya kweli, kama ndio kweli hiyo gari ni ya mzee Mrema ama ni ya nani, lakini imetolewa hayo matairi na inasemekana kwamba wamefanya hivyo familia hiyo, yani hawamtaki. Jamani Wachaga, wangeacha basi hata 40 ipite, wangeacha basi hata hizo siku chache zipite kuliko hivi jamani, ni juzi tu alafu leo hii wanaanza hii vurugu ama wanaanza hii fujo. Kwa kweli ukitazama comment unaona kabisa kwamba kuna wengi ambao walikuwa wanamtakia mabaya huyo mama. Wengi wanasema kwamba ni kweli hastahili kupata chochote jamani. Mtu amekuja tu miezi michache apewe mali, apewe pesa, wakati mzee Mrema alizichuma kipindi hiko. Na wengine wanasema amefeli huyo mama kwa sababu ameenda katika kipindi cha uzee, kipindi cha maradhi. Kwa hiyo watoto, familia walishajua tekniki ya huyo mama. Wakati mzee kabla ya kufariki alisema hajaoa kwa ajili ya starehe, hajaoa kwa ajili ya anasa, ila ameoa ili apate mtu wa kumwangalia katika kipindi chake cha uzee, especially katika maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua muda mrefu. Na hata mke wake wa kwanza alipofariki alimwacha katika hali ya maradhi, na ndio maana alikaa miezi 7 akaona ni vyema mimi nipate mwanamke, na ndipo alipompenda huyo Doreen na kufunga naye ndoa. Lakini mzee hayupo huku nyuma. Sasa jamani, visa na mikasa vimeanza. Of course mambo kama haya huwa tunayashuhudia sana katika familia nyingi, tunakutana na visa kama hivi kwa wale ambao tunawafahamu. Mfano kwenye msiba wa marehemu Mengi, mpaka leo kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa kwa habari ya mirathi kwa mzee huyu Mrema, na kuna wengine ambao tunaowafahamu na tusiowafahamu, wengi wamepitia katika hiki. Lakini sasa ni zamu ya mjane Doreen. Je, atatoboa katika hili? Na je, mara tu baada ya hizi taarifa kusambaa, watu wamezungumziaje kuhusiana na hili jambo? Komenti ni nyingi sana. Kuna wengine wanaponda, kuna wengine wanatetea. Huyu anasema mapema yote hii. Mwingine alikomenti akasema sasa achukue vitu apeleke wapi? Huyu anasema sasa ndoa ina miezi 5 tu, mtu aje kuchukua vitu vilivyochumwa tangu 1978 akiwa serikalini. Alafu kingine, wananchi si kila kitu kuanza kumwonea mtu huruma. Kwa upande wake ameona ni sawa tu, kwa sababu ndoa ina miezi 5 tu, alafu mtu aje kuchukua vitu ambavyo vimechumwa tangu mwaka 1978.
Akiwa madarakani ama akiwa serikalini, leo hii mtu aje kuvichukua. Huyu mwingine alikuja akasema da, inasikitisha, mapema sana hii. Mwingine akacomment akasema kwamba nilisema mapema sana, huko kulia kwake wanamchora tu. Na kuna wengine walikuwa wanasema muda kipindi kile ambacho alikuwa anaonekana akilia sana huyu mwanamama, alikuwa anasema kuna mtoto wake pale yule ambaye alikuwa anaonekana sana, mara amebeba msalaba, mara nini, alikuwa watu wanasema kwamba mara amempushi, amemsukuma, mara wengine wanasema anamwangalia kwa kijicho, yani anamchora tu hapo. Yani vingi sana vilielezeka kwa watu wakasema ngoja tu mzee azikwe, alafu tutaona picha halisi litakavyokuwa. Sasa hizi taarifa ndo zimezagaa, hatujajua zina uhalisia kiasi gani, lakini ndo hivyo wabongo wamelipokea na haya ndio maoni yao. Huyu anasema jamani, hata tumbo halijapasuka, mbona ghafla sana. Mwingine akacomment akasema aende akaendelee na biashara zake, maana yuko vizuri kipesa. Huyu anasema jamani, wakumbuke hata fadhila zake za kumtunza mzee. Mwingine anasema kwamba inategemeana kipindi cha uhai waliishije mama na watoto. Yes, of course ni point. Yaani kwamba kama watoto pia hawakuweza kuelewana na mama yao hata kipindi mzee alivyokuwepo, ni ngumu sana kumuelewa sasa hivi mzee hayupo. Yaani kwa kitu ni kigumu sana. Licha ya kwamba mzee alisema kabisa kwamba watoto wangu waliridhia mimi kuoa mke mwingine, basi nikaoa, hata watoto waliridhia. Sasa leo hivi ambavyo tunakutana navyo vimetokea wapi? Huyu anasema cha kumshauri huyu dada aachane nao tu akafanye yake, mali ni vitu vya kupita, ni ngumu kumuelewa cause hana hata mtoto. Unaona, wanasema bora tange angekuwa na mtoto kidogo, angekuwa na pa kujitetea kwamba mtoto naye apewe kwa sababu ni mtoto wa marehemu, lakini hana hata mtoto, hakuzaa naye, na ni miezi 5 tu mzee ndo huyu ameondoka. Huyu anasema lakini huyo mama ana pesa, fuatilia na kampuni yake, na inawezekana alikuwa na mahusiano na mzee miaka mingi kabla mke wa mzee hajafariki, fuatilia. Huyu anasema baba yao aliuguzwa na nani? Mbona watu wanapenda laana za wafu ka? Wanasema mama yangu alidanganywa mpaka bima ya afya, I mean alinyang'anywa mpaka bima ya afya. Yaani anatoa historia kwamba mama yake yeye alinyang'anywa hadi bima ya afya, kwamba haya mambo namna anavyokuwa. Wanasema mbona anasikitisha sana jamani, Wachaga kwa mali? Hapana. Wewe anasema sema nini? Mie nimeipenda hii, nisiwe mnafiki. Kozi alijaribu kubeti muda ambao tayari mechi zimeisha na matokeo yanajulikana. Binafsi naona familia au watoto wako sahihi kabisa. Huyu ana comment akasema lakini kistaarabu na kiungwana huyu mama angeendelea na maisha yake tu, hivyo vyote kuvikuta vimesimama tayari, aache mali za watoto wao, ndio watatumia huruma yao kumfikiria, na hiyo inakuja vipi? Uliishije au uliishije na baba yao? Huyu akacomment akasema fukuza kabisa, Wachaga wanaga shombovu kwenye salio. Huyu anasema jamani, itakuwa labda mzee alishamtengenezea mazingira bwana, kwa sababu familia zetu tunazijua, lazima haya yangetokea tu hata iweje. Huyu anacheka sana akasema japo ni mapema sana, ila atulie tu, vitu vyote amevikuta, hajachuma chochote na marehemu zaidi ya kuvikuta, awe tu mpole hapo. Mwingine anasema ukienda kuwekeza kwa mwanaume mzee lazima uwe na akili ya ziada, ukatafute mali zako na sio zile umezikuta. Tena bora makabila mengine huaga shobo za mali za marehemu, yani hawanaga shobo za mali za marehemu, ila Wachaga itakula kwako. Wachaga hata mali za kaka yao tu wanatolea macho na marehemu ameacha watoto. Mwingine ana comment akasema si anunue matairi mengine ajifunde hadi nyumbani, kwani shida iko wapi? Huyu anasema mali alizochuma naye ndio zao, sio alizozikuta. Pia uliza ni kwa nini imetokea hivyo. Hata siku ya harusi nyie hao mliandika na kusema hata kumsaidia mzee Mrema hakusaidiwa, hata kuinuka kwenye kiti. Kama alifuata urithi, yeye sio mtoto wa familia. Kwenye harusi pia watu wengi sana walimsema kwamba huyu mama hakuwa anaonyesha ushirikiano. Mzee alikuwa anapata shida kwenye kusimama, yeye alionekana tu amekaa bila kumsaidia, wakati alikuwa anaona kabisa ni mzee, hawezi zile vurugushani kusimama, kukaa, sijui nini, kwa anahitaji msaada kutokana na afya yake kudhoofika. Huyu anasema kwamba Wachaga kwa Wachaga, hii ngoma isiingiliwe, watamaliza na mila, ikishindikana mapadri watawaita kuwapa hitimisho, baadaye mahakama itatenda haki, Wachaga wanajuana. Na huyu mwanamke ni Mchaga.
Pia kumbuka kwamba yani hapa ili varangati ni la Wachaga kwa Wachaga. Huyu anasema wanajidanganya, Doreen atapata haki yake ya ndoa mahakamani, hawezi kutoka mtupu. Hilo gari kwanza ni hela ndogo sana kwa Doreen. Milioni 27 umechukua hiyo Harrier. Huyo ni mke wa ndoa tena ya kanisani, wanajidanganya. Kikubwa Doreen asubiri 40 ipite, afuate utaratibu za kisheria, watabaki macho wazi. Aha, huyu anasema hao watoto watakula shoka mbaya. Washaenda kuuza matairi hapo, kesho kutwa wanauza mpaka windscreen wipers. Jamani, huyu anasema wamlipe hela kidogo na wamwachie gari moja. Kihaki mama hana chake, ila kibinadamu wampe chochote kitu asepe zake. Huyu anasema hata kama aliishi siku mbili, akienda mahakamani mirathi inamtambua kama mke halali. Afu huyo sio mjinga, unafikiri atakuwa hana wosia wa marehemu? Pia chini ya mwanasheria mtu ana makampuni akose kufanya mambo hayo wakati anakuwa na Mrema ni mzee na ana watoto. Mwanamke huyo wa Kichaga ni mjanja, kwa anadai kwamba mengi sana pengine alishayafanya hata kabla mzee hajafariki, kwamba habari za mirathi, habari za wosia, chini ya wanasheria yeye anajua kila kitu. Yeye anasema basi pengine walikuwa baba yao hata hawampi huduma muhimu wakati anaumwa. Ehe, akipambana huyu dada jamani, Mungu nipe nguvu. Kwa wengi sana waliweza kucomment hapa, comment nyingi siwezi kuzimaliza, lakini ni kitu ambacho kinaumiza kweli. Yaani inasemekana watoto hawataki kabisa mjane huyu achukue chochote. Gari iliyokuwa akiitumia mjane wa marehemu imefunguliwa kabisa matairi, hawataki aendeshe wala nini. Kwa varangati hilo limetokea ikiwa ni siku chache tu tangu kuzikwa kwa mzee huyo. Je, Doreen atatoboa? Na kama watoto wanakiuka, maana mzee alisema mimi sitaki kabisa haya mambo yaingiliwe. Kuna moja ya interview yake ipo, ukisearch utaiona, mzee huyo alizungumza, bila shaka ilikuwa ni siku ya harusi yake. Alisema kwa habari ya mke, mirathi ya mke kwa upande wa mwanamke wake hataki mtu mwingine aingilie, yani tayari ameshapanga wale rasilimali zao zinajulikana na alishawapatia, na mke wake pia ana sehemu yake. Sasa leo hii mbona wanakiuka na maneno ambayo mwenyewe aliyatamka kabla ya kifo chake? Anyway, mimi sielewi itaishia wapi, though ni kuambie tu kwamba hakuna mwenye uhakika wa hii issue, ila ni kwa kuwa tu imetokea huko mtandaoni, basi inabidi na sisi tukuletee. Inaweza ikawa na ukweli ndani yake, inaweza ikawa haina ukweli ndani yake, lakini ndo issue ya recently, ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kutoka kule Moshi ambapo msiba hata bado haujamalizika. Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.